Leo Januari 9, 2020, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Karibu sana kwenye update. Na leo Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza rasmi matokeo ya kidato cha 4 2019 yakionyesha watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa 422,722 wamefaulu mitihani yao. Matokeo hayo yametangazwa leo Alhamisi Januari 9, 2020 na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde, ambapo amesema watahiniwa hao ni sawa na ongezeko la asilimia 1.38 ikilinganishwa na watahiniwa 284,126 sawa na asilimia 79.27 ya waliofaulu mtihani huo mwaka 2018. Katika matokeo hayo, Dr. Msonde ametangaza wanafunzi 10 bora kitaifa, ambapo kati yao ni 6 wanaotoka katika shule za sekondari St Francis ya jijini Mbeya. Wanafunzi hao ni Joan Lite ambaye anatoka St Francis Girls Mbeya, Dennis Kinyange ambaye anatoka Nyegezi Seminari Mwanza, lakini Eric Mutasigwa anatoka Sengerema Seminari Mwanza, na namba 4 ni Rosaria Mwidege ambaye anatoka St Francis Girls Mbeya. Namba 5 ni Domina wa Mara anatoka St Francis Girls Mbeya. Namba 6 ni Mvano Gobago ambaye anatoka Feza Boys ya Dar es Salaam. Namba 7 ni Agata Mlelwa ambaye anatoka St Francis Girls Mbeya. Namba 8 ni Sara Kaduma anatoka St Francis Girls Mbeya. Namba 9 ni Shamaha Kiunsi ambaye anatoka St Francis Girls Mbeya, na namba 10 ni Lucky Magashi ambaye anatoka Huruma Girls Dodoma. Sosi by Mwananchi. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Imetimia sihaba miaka mitatu kamili. Imetimia sihaba miaka mitatu kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.